Katika shule ya Lingato, kwanza kabisa niwapongeze sana wananchi wa mtaa wa Lingato kwa kazi kubwa ambao wamefanya. Wamejitolea kwa nguvu za wananchi, wameweza kujenga maboma matatu ya madarasa na ofisi, na sisi kama serikali tunaenda kumalizia yale maboma kama ambavyo sera inasema ya elimu. Maboma yakisimamishwa, serikali kupitia mapato ya ndani inatakiwa kuyamalizia. Tunaenda kumalizia, lakini tunaenda kujenga pia madarasa mengine mawili, na utekelezaji huu utaanza ndani ya miezi miwili. Tunajua tunaingia kwenye mwaka mpya wa fedha ambao unaanza tarehe 1 mwezi wa 7, kwa mpaka mwezi wa 8 mwaka huu ujenzi utakuwa umeanza. Lakini niendelee pia kuwahamasisha wananchi wengine wafanye kama walivyofanya wananchi wa mtaa wa Lingato.
Majina naitwa Mariam Muhammad Sauko, ni mkazi wa Lingato, kata ya Kisarawe tu. Changamoto yetu kubwa, tuna changamoto kubwa sana ya shule kwa sababu watoto wetu wanalazimika kutembea umbali wa kilomita 3.5 ili kuenda shule ambayo ni Mkokozi Mkuranga. Hivyo tunaomba serikali ituangalie na itusaidie kuleta shule kwa sababu pia sisi kama wananchi tulipambana, tukajitahidi pia kujichangisha kama wananchi ili kuleta shule. Lakini toka tumechangishana kwa ajili ya maendeleo ya shule ni takribani miaka 4 sasa inapita, lakini bado shule haijakamilika. Kama mnavyozidi kuona hapa tuna eneo la shule na shule ndio hiyo imejengwa lakini haijaezekwa na bado haijaanza kufanya kazi. Kwa hiyo ombi letu kubwa kwa serikali, tunaomba watufanyie haraka ili watoto wetu waweze kusoma, kuanza kutumia shule hii mapema, wapunguze ule umbali wa kilomita 3.5 kwenda shule, kwa sababu kwanza inawawia vigumu kupenda hata masomo yenyewe. Mtoto kutembea umbali wa kilomita 3, let's say mtoto ambao ni wa nasari au wa darasa la kwanza kutembea umbali wa kilomita 3 hawezi kuipenda shule, na hata akifika shule hawezi kusoma kwa sababu kwanza anakuwa amechoka, anaishia kusinzia. Pia kwenye barabara hizo hizo ambazo wanapita kuelekea shule ni barabara ambazo si rafiki, kuna mapori, kwa hiyo kuna vitu vingi kama mnavyosikia kwamba kila siku katika jamii tunasikia kuna changamoto nyingi, kuna matatizo mengi sana, watoto wanafanywa vitendo vya yani potofu vya kijinsia. Kwa pale wanapopita pia tunahofia watoto wetu. Kwa hiyo serikali kama serikali tunaomba mtusikilize na muweze kututatulia changamoto hii ili watoto wetu waweze kusoma vizuri na wao pia wapate elimu waweze kujikwamua.
Kwa majina naitwa Timothy Bende, ni mkazi wa mtaa wa Lingato. Najichanga kujenga hii shule. Je, serikali yetu iko wapi? Sawa, hawa ni serikali, lakini hii fedha ndiyo huo mfuko wa jimbo. Lakini sasa tunatamani na sisi kuona kwamba hii shule inaletewa fedha, inajengwa na inakamilika, watoto waanze kusoma. Lakini kingine, tuna maeneo, kuna maeneo mengine hawana kabisa maeneo. Sisi hapa tuna eneo la shule, shule ya msingi, shule ya sekondari, tuna na eneo la zahanati, hadi kituo cha polisi kipo. Kwa nini haya maeneo yasiendelezwe na watu wakaendelea kujenga na wakakaa wakatumia haya maeneo? Kwa mimi nakuomba mkuu wa wilaya kuwepo na equal distribution of resources, kwamba hii keki tunayoipata ya taifa iweze kugawiwa sawa, kwamba na sisi huku mtukumbuke, tujengeni shule, kwa sababu ukiangalia watoto hapa unaweza ukaona ukahisi labda ni pori, lakini hapa tuna heka karibu 150 kwa ajili ya dampo. Tuna maeneo ya shule ambayo tuliyasema yako hapa. Kwa hiyo nyuma kuna makazi ya watu ambao hawa watoto, na ukiangalia kwa manispaa yetu kutoka mtaa mmoja kwenda mtaa mwingine kuna umbali mkubwa, ni maeneo makubwa sana. Kwa hiyo utakuta watoto wanatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kupata huduma kwa shida. Kwa tunaomba mkuu wa wilaya, ujio wako kwetu uwe na manufaa makubwa na tuweze kukumbuka kwa muda mrefu.
Angalia jengo hili, karibu tunamaliza mwaka, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Mwaka. Wananchi wametoa nguvu zao, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Hata kuja kutupigia bati. Maana tumefikia hatua nzuri sana kwamba wananchi wana moyo, wana morali kwa kupitia na mwenyekiti wao. Lakini tunasha hao, sijui labda watuambie hapa, mkurugenzi atuambie kwamba hii shule hii haitakiwi kuwepo.